Ndugu wanahabari na Watanzania wenzangu, serikali kupitia bodi ya usajili wa makandarasi imeendelea kuimarisha mfuko wa kuwasaidia makandarasi wa ndani ili kuwezesha kupata dhamana katika mabenki bila rehani ya kitu chochote. Aidha, katika kipindi cha kuanzia mwaka 2015 hadi 2020 makandarasi 1168 wamenufaika na huduma za mfuko huo. Ndugu wanahabari, kwa upande wa vivuko, wakati Tanzania bara inapata uhuru wake mwaka 1961 hapakuwepo na vivuko vya kisasa isipokuwa palikuwa na vivuko vitano vya kuvuta kwa kamba. Kwa kuzingatia umuhimu wa vivuko kama kiungo muhimu kwenye usafirishaji, serikali imeendelea kununua na kujenga vivuko vya kutumia injini vinavyofikia 33 katika maeneo 22 pamoja na boti 10 zinazotoa huduma katika maeneo mbalimbali wakati wa dharura hapa nchini. Ndugu wanahabari, serikali pia inaendelea kuimarisha usafiri wa anga ambapo viwanja vya ndege vyenye lengo la kurahisisha huduma za usafiri na usafirishaji vimeendelea kujengwa na kukarabatiwa katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Hivi sasa serikali ina jumla ya viwanja 58 vilivyo chini ya mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania na kimoja kipo chini ya KADCO huko Kilimanjaro. Miradi inayotekelezwa au iliyotekelezwa ni pamoja na: mradi wa kwanza ni jengo la kisasa la abiria Terminal 3 katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Mwalimu Nyerere kilichojengwa tayari na kimekamilika. Jengo hilo limeendelea kutumika. Uboreshaji wa viwanja vya ndege Mwanza, yaani Phase 1, Tabora Phase 2, Kigoma Phase 1, Bukoba Phase 1, Dodoma, Mpanda na Mafia ambavyo vimekamilika kwa kiwango cha lami. Ukarabati wa viwanja vya ndege vya Mtwara, Iringa, Songwe, Geita, Songea na Musoma upo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Mkataba wa ujenzi wa mradi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato awamu ya kwanza unaohusisha ujenzi wa miundombinu ya kiwanja, yaani airport infrastructure, ambao utekelezaji wake utakuwa kwa kipindi cha miaka 3. Ulisainiwa tarehe 13 Septemba mwaka huu kwa gharama ya shilingi bilioni 165.6. Kwa sasa mkandarasi ameanza utekelezaji wa mradi huo. Maandalizi ya ukarabati na upanuzi wa viwanja vya ndege vya Moshi, Sumbawanga, Tabora awamu ya tatu, Kigoma awamu ya pili, Shinyanga, Mwanza jengo la abiria na Arusha yanaendelea vizuri. Pia tuna mpango wa kujenga viwanja vya ndege vya Simiyu, Singida na Lindi. Ndugu wanahabari, kwa upande wa kuzuia uharibifu wa miundombinu ya barabara na madaraja unaotokana na uzidishaji wa uzito wa magari na hivyo kufanya miundombinu hiyo kutokudumu kwa kipindi kilichokusudiwa, serikali imefunga mezani 64 za kawaida na mezani 13 za kupima uzito wa magari yakiwa kwenye mwendo, yani weigh in motion. Aidha, katika kuongeza ufanisi wa utendaji kazi na kupunguza mianya ya rushwa katika vituo vya mezani, serikali imefunga mifumo ya kamera za kisasa za CCTV kamera kwenye mezani 13. Ndugu wanahabari, kwenye sekta ya uchukuzi, miundombinu ya uchukuzi pamoja na huduma zake ni kichocheo kikubwa katika kukuza uchumi wa nchi yoyote duniani. Nchi yetu inatekeleza sera ya uendelezaji wa miundombinu ya uchukuzi, hususan miundombinu ya reli, bandari na viwanja vya ndege. Aidha, tunaendelea kuboresha huduma za usafiri na usafirishaji kwa njia ya barabara, reli, maji, anga pamoja na huduma za hali ya hewa. Imekwenda sambamba na ongezeko la bajeti hadi kufikia shilingi trilioni 2.12 mwaka huu, yani mwaka fedha 2021/22. Tukianza na usafiri wa reli, usafiri wa reli ni kiungo muhimu cha kuwezesha na kuchochea ukuaji wa uchumi na biashara. Hii inatokana na ukweli kwamba usafiri wa reli ni gharama nafuu ukilinganishwa na usafiri wa anga na barabara, hususan katika usafirishaji wa mizigo mikubwa kwa umbali wa urefu wa zaidi ya kilomita 400 au zaidi. Kutokana na umuhimu huu, mwaka 1961 wakati Tanzania bara inapata uhuru, ilikuwa na mtandao wa reli wenye urefu wa kilomita 2068 unaojumuisha reli ya Dar es Salaam Tabora yenye urefu wa kilomita 840, Tabora Kigoma yenye urefu wa kilomita 411, Tabora Mwanza yenye urefu wa kilomita 379 na Tanga Moshi yenye urefu wa kilomita 438. Mtandao huu wa reli nyembamba yenye upana wa mita gauge, wenye upana wa mita 1, yani meter gauge railway system, Na kihistoria ulijengwa katika kipindi ambacho Tanganyika ilikuwa chini ya utawala wa Jerumani, na pia sehemu ya mtandao huo ilijengwa pia wakati Tanganyika iko chini ya utawala wa Waingereza.
Macho Media, thamani kwa wote.